Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Julai 15, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, matajiri wa jiji la Dar es Salaam wanalambalamba Azam FC wameendelea kushusha vifaa baada ya jana kumtambulisha kiungo mshambuliaji raia wa Ghana James Akaminko akitokea klabu ya Great Olympic ya nchini Ghana. Akaminko mwenye umri wa miaka 26 amesaini mkataba wa miaka 2 kuhudumu katika viunga vya Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na nyota huyo amewahi kucheza soka nchini Tunisia katika timu ya US Tataouine. Pia alipita katika klabu ya Ashanti Gold na Medeama FC za nchini Ghana. Mbali na kucheza eneo la ushambuliaji, lakini Akaminko ametajwa kuja kuongeza nguvu katika eneo la kiungo cha klabu hiyo kuelekea msimu ujao. Kwingineko, goli la tiktak la mshambuliaji wa klabu ya Simba Pape Ousmane Sakho alilofunga dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam limechaguliwa kuingia kwenye orodha ya magoli bora yatakayopigiwa kura kuwania tuzo ya goli bora la mwaka la shirikisho la soka Afrika CAF. Wakati huo huo, klabu ya Simba waliondoka jana jijini Dar es Salaam wakipitia Ethiopia kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki 4 kwa maandalizi ya msimu ujao. Na tayari kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi kimeshawasili salama mjini Ismailia nchini Misri usiku wa kuamkia leo. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali letu la jana lililouliza kiungo Mesut Ozil aliondoka Real Madrid mwaka gani na kujiunga na klabu gani? Najibu ni Mesut Ozil aliondoka Madrid mwaka 2013 na kujiunga na klabu ya Arsenal. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza klabu ya Burnley ilishinda ubingwa wa ligi kuu ya England mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, mabingwa wapya wa Tanzania klabu ya Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa winga wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz-Ki kutoka klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Yanga maarufu kama timu ya wananchi wamemtambulisha Stephane Aziz-Ki majira ya saa 9 usiku wa kuamkia leo Ijumaa Julai 15. Huu ni usajili wa tano kwa klabu ya Yanga katika dirisha hili la usajili na unaweza kuwa ndio usajili wa mwisho kwa timu hiyo baada ya hapo awali msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara kusema Yanga watawatambulisha wachezaji watano tu waliowasajili katika dirisha hili la usajili na wote ni wachezaji wa kimataifa. Mkataba wa Aziz-Ki haujawekwa wazi kuwa atasalia Jangwani kwa muda gani. Kwingineko, baada ya vilabu vya PSG na Bayern Munchen kukataa ofa ya kumsajili nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo, naye kocha wa klabu ya Chelsea Thomas Tuchel pia amekataa kumsajili Ronaldo akidai kutokana na umri wake wa miaka 37 hataweza kukidhi mahitaji ya kiuchezaji kulingana na mfumo na aina ya mshambuliaji anayemtaka, huku Ronaldo naye akikataa ofa za timu za Uarabuni. Licha ya United kutotaka kumuuza nyota huyo, lakini wakala wa Ronaldo Jorge Mendes ameendelea kumtafutia timu nyingine baada ya Ronaldo kuonyesha nia ya kutaka kuihama klabu hiyo kwa kushindwa kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao. Ronaldo amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake na United utakaomalizika mwezi Juni mwaka 2023. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wake juu ya maboresho ya usajili yaliyofanywa katika kikosi cha klabu ya Yanga.
Yanga imeacha wachezaji watano kwenye dirisha kubwa la usajili: Paul Godfrey Boxer, Deus Kaseke, Mapinduzi Balama, Yasin Mustafa pamoja na Said Ntibazonkiza. Said Ntibazonkiza kwa asilimia kubwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye alikuwa ndo amecheza, amehusika kwenye goli saba na tano za kutoa pasi. Ni mchezaji muhimu sana, lakini nimeona amefanya maingizo ambayo wanaweza kumreplace mtu kama Stephane Aziz-Ki, Lazarus Kambole, Bernard Morrison wamewaweka hao kwenye timu pamoja na Gabriel Bigirimana, bila kusahau Johois Lomalisa Motamba. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameingia wakiwa na experience kubwa na talents kubwa ambao naamini wakiweza kupata muunganiko kwenye timu Yanga inaweza kuwasahau waliotoka, kwa sababu wengi wao walikuwa wapate nafasi kama Kaseke, Godfrey Boxer, muda mwingi alikuwa anacheza Jumaa Shaban au Yasin, muda mwingi alikuwa na majeraha Mapinduzi Balama almost msimu mzima alikosa. Kwa naamini walioingia wanaweza kufanya Yanga rudi kwenye makali zaidi.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.